Naam, habari za wakati huu, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa na huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Shauri la jinai kati ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu, criminal session number 1965 ya mwaka 2025. Tulikuwa na shahidi namba 2 Inspector John Kaaya ambaye kwa upande wake ni mzee wa doria mtandaoni. Ametuelezea elimu yake, lakini pia ushahidi wake, namna ambavyo alikuwa akifanya doria mtandaoni na namna ambavyo alikutana na hiyo video. Kwa upande wake akaona kuna kosa la kijinai kupitia video hiyo na kumpelekea Afande George ambaye alikuwa ni shahidi wa kwanza katika kesi hii. Kwa hiyo ni kwamba examination in chief ya Inspector John Kaaya ilishakamilika siku ya jana. Kwa hiyo leo ataulizwa maswali ya dodoso na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye ni mshtakiwa. Kwa hiyo tunasubiri hapa cross examination ndio hiki ambacho kinaendelea hapa mahakamani. Lakini leo mahakamani hapa si haba, watu wameingia ni wengi. Kumbuka jana wakati Lissu akifungasha mifuko yake pale mahakamani, nondo za Lissu zilikuwa zinakusanywa pale, mavitabu na mavitu mengine. Lissu akasema hajalizishwa na idadi ya watu ambao wamefika mahakamani. Kwa namna moja ama nyingine, watu wengi ambavyo wanafika mahakamani wanampa nguvu mwenyekiti wao ambaye yupo gerezani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anapokuwa anaona idadi ya watu ni wengi mahakamani, naamini kabisa kwamba anakuwa anapata nguvu ya kuendelea kusimama imara katika kesi hii. Shahidi pia amewahi mapema sana, ameshapanda kizimbani, amekaa kwenye kiti, amelalia mgongo. Ni mtu ambaye anaonekana ana msononeko mkubwa, lakini pia anatafakari mambo mengi sana. Huyu Inspector John Kaaya ni mrefu wa kimo, sio mnene sana, nafikiri atakuwa ni Meru huyu. Mheshimiwa Lissu ameingia hapa mahakamani leo, amevaa kombati ya chama ya kaki na majaji nao wameingia hapa mahakamani kama kawaida yake, Lissu akiwa anaonekana yupo strong, na licha ya kwamba anakabiliwa na kesi kubwa mno ambayo adhabu yake ni kifo. Mheshimiwa Lissu ameingia hapa na majaji wote watatu pia wameingia. Leo humu ndani wameweka ma TV mengi sana. Sijui ndo wanataka kucheza hizo video. Lipo lingine la kama nchi 70 huko lipo katikati ya jaji na Mheshimiwa Tundu Lissu. Linawafanya wasionane kabisa kati ya majaji pamoja na Lissu. Naona jaji kama anaongea na karani kuwa inapaswa hiyo ihamishwe hapo, yani hiyo TV iondolewe hapo. Inatukinga. Hajazungumza kwa sauti, lakini tunamwelewa alichokuwa anakisema kwa sababu ndiyo kinachotekelezwa hapa. Sasa kesi inasomwa na karani hapa mahakamani kama kawaida. Anasimama Renatus Mkude, huyu bwana ni wakili wa serikali mkuu, anasema niko na Ajuzae Zengeli, nipo na Jobu Mrema, Ignas Mwinuka, Harrison Lukosi, Kasbeti Milinge na Winiwa Kasawa. Lissu yupo anajitetea mwenyewe. Shauri linakuja kwa mshtakiwa kumhoji maswali ya dodoso. Mheshimiwa Lissu, wale wageni wangu wameambiwa hawawezi kuingia ndani ya mahakama hii hadi wapate kibali cha idara ya uhamiaji. Sasa wataendelea kuwapo hadi watakapofukuzwa kuwepo nchini hadi kibali chao cha kuwepo Tanzania kitakapoisha. Tunataka tujue, dunia ijue kama kweli uhuru wa mahakama upo kweli au ni maneno tu. Kwa hiyo nitaendelea kusema na naomba mnisamee kwa hilo na mnivumilie. Majaji wanateta hapa kidogo. Kumbuka kwamba Lissu kila siku wakati wa kesi kuanza amekuwa akizungumzia namna ambavyo wageni wake wamekuwa wakizuiwa kufika mahakamani, lakini ambao wanawazuia ni idara ya uhamiaji. Baada ya majaji kuteta hapa kidogo mahakamani hapa, pia namuona yupo makamu mwenyekiti wa chama John Heche, lakini pia naibu katibu mkuu Amani Golugwa, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema, katibu mkuu wa Bavicha Dua Liamzito na viongozi pamoja na wanachama wengine wengi sana. Majaji wanateta kama dakika 5 hivi, hapa mahakamani. Na baada ya kumaliza kuteta, Jaji Ndunguru amewasha kipaza sauti chake, anasema naomba tuisemee hii hoja kwamba sisi tunafuata utaratibu tuliojiwekea kwa kuzingatia idadi ya watu pia. Kwa hiyo tumeambiwa jambo hilo linashughulikiwa na ofisi ya msajili. Naomba ndugu zako wawasiliane na ofisi ya msajili ili wakalimalize. Jaji Ndunguru, nadhani tuko vizuri sasa, tunaweza kuendelea. Mheshimiwa Lissu anamjibu kwamba tuko vizuri kabisa. Sasa jaji anamuonya shahidi hapa kuwa uko chini ya kiapo, ukumbuke hilo. Haya, mshtakiwa, karibu sasa umuulize maswali shahidi. Shahidi amevaa kisweta fulani cha damu ya mzee, mwonekano wake haeleweki kama anataka kulia au kucheka. Mheshimiwa Lissu anasema, Inspector John Kaaya ni majina yako? Kaaya anajibu ndio. Mheshimiwa Lissu, nikikuuliza ndio au hapana jibu hivyo, nikisema fafanua unafanya hivyo. Tukienda hivyo tutamaliza upesi sana. Usipofanya hivyo tutaenda mpaka wiki ijayo. Mheshimiwa Lissu, jana ulisema maneno yafuatayo ndiyo yalikufanya uone kauli yangu ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 yalikuwa na lengo la kuitishia serikali. Tunahamasisha uasi, tutavuruga sana sana. Ulisema hivyo? Kaaya anajibu na kusema ndiyo, nilisema hivyo, tena kwa sauti ya chini sana. Mheshimiwa Lissu, ongeza sauti bwana, wewe ni askari. Kumbuka toka jana tunakuambia. Kaaya anajibu maswali kama anainama inama kama ana aibu fulani hivi. Lissu kamwambia ongeza sauti. Kaaya anajibu hapa kuwa ni kweli kwa sauti kubwa. Mheshimiwa Lissu, ulisema kuzuia uchaguzi bila kufuata utaratibu kama vile kupata oda ya mahakama nia yake ni kuitisha serikali. Kaaya anajibu kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa eleza mahakama kwamba kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 30, viongozi na wanachama wamekuwa wakitumia njia ya mahakama kupinga mfumo huu wa uchaguzi. Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo sifahamu. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kama mwaka 1993 aliyekuwa mwenyekiti wa Democratic Party Mtikila akipinga sheria za uchaguzi alifungua kesi mahakama kuu na kesi nyingine kupinga zuio la vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba mimi sijui. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kama mchungaji Mtikila vilevile alifungua mashauri hapa mahakama kuu kupinga zuio la watu wasio na vyama vya siasa kugombea nafasi za kisiasa? Kaaya anajibu na kusema kwamba nilikuwa shule. Mheshimiwa Lissu anamwambia we polisi, nimekuuliza unafahamu au hufahamu? Kaaya akajibu na kusema kwamba sijui. Mheshimiwa Lissu anamwambia jibu hivyo ili twende haraka haraka. Je, kwenye kesi hiyo ya Mtikila mahakama kuu hii ilisema hicho kifungu cha katiba kinachokataza watu kugombea wasio na vyama hakipo sahihi, unafahamu jambo hilo? Kaaya anajibu na kumuuliza Tundu Lissu kwamba mwaka gani ilikuwa. Hapa ameulizwa kwamba unafahamu jambo hilo, lakini yeye Kaaya anaamua kujibu na kumuuliza Tundu Lissu kwamba ilikuwa ni mwaka gani hiyo. Kwa hiyo badala ya kujibu ni kama anauliza swali kwamba ilikuwa ni mwaka gani huo. Mheshimiwa Lissu anaendelea hapa kumfanyia cross examination Inspector Kaaya. Mheshimiwa Lissu anamwambia mimi ndio nakuuliza maswali au wewe? Anamuuliza shahidi sasa kwamba mimi ndio nakuuliza maswali au wewe? Haya, unafahamu katika kesi ya Mtikila kupinga kifungu cha katiba kinachozuia wagombea binafsi kilikubaliana na hoja zake na kifungu hicho kinakiuka misingi ya katiba na kifutwe. Shahidi akasema sifahamu. Watu wanacheka hapa mahakamani, expression ya shahidi namna ambavyo anajibu na muonekano wake. Mheshimiwa Lissu, ueleze majaji kama unafahamu kwamba baada ya mahakama kuu kuamuru kifungu hicho kifutwe, mahakama ya rufani ilitengua uamuzi huo na kusema kibaki. Kaaya anajibu na kusema kwamba sifahamu kiukweli. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kwamba baada ya mahakama ya rufani kumkatalia kukataa kufanya mabadiliko kwa njia ya mahakama, alienda kufungua kesi mahakama ya Afrika kupinga mambo hayo. Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo sifahamu pia. Mheshimiwa Lissu, ueleze unafahamu au hufahamu kwamba mwaka 2011 Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu iliamuru Tanzania kufuta hivyo vifungu vinavyokataza wagombea huru? Inspekta Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo sifahamu. Mheshimiwa Lissu anasema kwamba mwaka 2019 viongozi wafuatao: Freeman Mbowe, Zitto Kabwe, Hashim Spunga Lungwe, Seifu Sharifu Hamadi na LHRC walifungua kesi mahakama ya Afrika Mashariki dhidi ya mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipinga vifungu mbalimbali ya vyama vya siasa. Unafahamu hilo? Kama msajili kusema ondoa Mpina asiwe mgombea wa uraisi. Unafahamu hilo wewe polisi? Inspekta Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo sifahamu. Mheshimiwa Lissu, tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 mahakama hiyo ilitaka Tanzania kubadilisha hivyo vifungu. Inspekta Kaaya anasema kwamba sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anasema unafahamu kwamba Bobu Chacha Wangwe, mwanachama wa Chadema, alifungua kesi mwaka 2021, alifungua kesi akipinga wakurugenzi kusimamia uchaguzi kwenye sheria za Tanzania. Unafahamu hilo? Inspekta Kaaya anajibu na kusema kwamba sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, na unafahamu majaji walisema hivyo vifungu vinapaswa kufutwa? Kaaya anasema kwamba sikumbuki kabisa. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleze majaji kama unakumbuka pia kwamba mahakama ya rufani ikasema uamuzi wa mahakama kuu haufai na ikautengua. Shahidi anajibu na kusema kwamba sina kumbukumbu hizo. Mheshimiwa Lissu, kama unaelewa maana ya maneno yangu ya kwamba mahakamani hakuendeki, maana mmesema kuwa nilisema kuwa mahakamani hakuendeki. Sasa sema maana ya niliposema mahakamani hakuendeki, unaweza kuelewa maana ya hayo maneno? Kaaya shahidi anajibu na kusema inategemea na maana anayoitaka. Mheshimiwa Lissu anasema naomba ajibu swali tafadhali, waheshimiwa majaji, swali langu ni rahisi sana. Jaji anamwambia hebu shahidi jibu hilo swali. Kaaya yupo kama amechanganyikiwa, amegoma kuongea, kakaa kimya hapa. Anasema naomba kueleza maudhui niliyosema mimi yapo kwenye video. Anasema hapa maneno mengi. Jaji anamwambia shahidi, hebu jibu swali, ni rahisi sana. Kaaya anasema kwamba ndiyo nafahamu, yani kakubali kwamba ndiyo nafahamu. Jaji anamwambia sasa sema yana maana gani hayo maneno? Kaaya anajibu na kusema kwamba kauli ile ni constructive, kwamba alianza kusema kuwa majaji ni watu wa rais. Mheshimiwa Lissu anasema we polisi, nimekuuliza maana ya maneno ya mahakama hakuendeki, maana yake ni nini? Shahidi anaulizwa hiki, anajibu hiki, amechanganyikiwa. Kaaya anasema majaji ni watu wa rais, na kwa kuwa ni watu wa rais basi ni ma CCM na majaji wanafanya kazi zao ili wapandishwe vyeo, ili wapandishwe na kwenye tume ndiyo kuna hela. Mheshimiwa Lissu anamwambia hawa ndio wanaotulinda. Lissu anasema kwamba hawa watu ndio wanaotulinda. Watu wanacheka hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anasema nikikueleza niliposema mahakama hakuendeki nilikuwa na maana kuwa tumeenda miaka 30 na mahakama zimetukatalia, we unasemaje? Kaaya anasema kwamba sio kweli. Mheshimiwa Lissu, jibu kiafande, mnatukoromea mitaani, mkija hapa mnanywea. Lissu amewaka kwelikweli kwamba jibu kiafande. Jobu Mrema anaingilia kati hapa, wakili wa jamhuri anasema mshtakiwa amepewa nafasi ya kuuliza maswali na kumuuliza kwa namna ya kumdhalilisha, ya kudhalilisha. Upande wa jamhuri tunaona sio sawa kwamba Lissu kapewa nafasi ya kuuliza maswali na sio kumuuliza maswali ya kumdhalilisha shahidi. Upande wa jamhuri tunaona sio sawa. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, kila swali mmesema awaeleze majaji. Hilo nimesema pia kama shahidi amejibu swali na nimekubaliana naye, nafikiri nina haki ya kusema inatosha. Jaji anasema tuendelee, hakuna kitu cha msingi hapo. Yaani kwamba aliposimama wakili wa jamhuri Jobu Mrema kusema kwamba Lissu anauliza maswali lakini pia anauliza maswali ambayo yanamdhalilisha shahidi. Jaji kasema tuendelee kwa sababu alichokiongea Jobu Mrema hakuna kitu cha msingi, kwa hiyo hakuna kitu cha msingi, kwa hiyo tuendelee. Mheshimiwa Lissu anasema unajua, nje ya mahakama kumekuwa na njia nyingine za kudai mabadiliko ya katiba. Kaaya anasema kwamba sikuwepo kwenye jitihada hizo. Naam, baada ya shahidi kusema kwamba sikuwepo kwenye jitihada hizo, Mheshimiwa Lissu anamwambia shahidi kwamba ueleze majaji kama unafahamu kama mwezi Januari mwaka 1991 Rais Mwinyi aliunda tume ya rais ya kama twende na chama kimoja au vingi. Kaaya anajibu na kusema kwamba sina kumbukumbu hizo. Mheshimiwa Lissu, tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 1992 tume hiyo maarufu kama tume ya Nyalali iliwasilisha taarifa yake kwa Rais Mwinyi. Kaaya anajibu na kusema kwamba sifahamu. Lissu anasema tukiwa vituoni huko mnatukoromea sana, ongeza sauti na usiwe na wasiwasi kusema hufahamu, hautafungwa. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kwamba Nyalali na tume yake walipendekeza kwamba nchi hii iwe na katiba mpya itakapofika Septemba mwaka 1993? Kaaya akajibu hapa na kusema kwamba sijawahi kusikia kabisa hicho kitu. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kwamba serikali ya Rais Mwinyi ilikataa mapendekezo ya tume ya Jaji Nyalali kupitia katiba mpya? Kaaya anajibu na kusema kwamba sina kumbukumbu. Yaani huyu shahidi majibu yake ni sifahamu na sina kumbukumbu, yaani hakibadili sana ni sijui. Acha twende tuone mwisho wake. Mheshimiwa Lissu, umewahi kusoma kitabu cha Rais Mwinyi kinaitwa Mzee Ruksa, kinazungumzia historia yake? Kaaya anajibu na kusema kwamba nimekisikia. Lissu anamuuliza umekisoma je? Kaaya anajibu na kusema kwamba hapana, sijasoma. Mheshimiwa Lissu, Mzee Mwinyi kwenye kitabu hicho alieleza CCM na serikali walikataa mapendekezo ya baba wa taifa kuwa mgombea binafsi aruhusiwe. Kaaya anajibu na kusema kwamba sio kweli. Mheshimiwa Lissu, umejuaje wakati hujasoma? Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli sijasoma, kwa hiyo unaniuliza maswali ambayo sijasoma, kwa hiyo kiukweli sijasoma na sijui hayo mambo. Watu wanacheka hapa. Huku juu kajibu kwamba sio kweli. Lissu anamuuliza kwamba umejuaje wakati hujasoma? Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo kama unaniuliza maswali ambayo sijasoma, kweli mimi sijui jambo hilo. Huku kakubali, lakini huku anasema kwamba kweli hajui jambo hilo. Watu wanacheka hapa. Mheshimiwa Lissu, baada ya CCM kukataa mapendekezo ya Nyalali, Mkapa mwaka 1998 aliteua tume nyingine ya Jaji Kisanga ili kuangalia upya mfumo wa kikatiba. Kaaya anajibu na kusema kwamba mimi sio mwanasiasa ndio maana siyajui hayo. Mheshimiwa Lissu, Jaji Robert Kisanga alikuwa ni mwanasiasa? Kaaya anajibu na kusema kwamba sifahamu. Mheshimiwa Lissu, sasa unafahamu Jaji Kisanga aliteuliwa na rais kuongoza tume hiyo mwaka 1998? Kaaya anajibu na kusema kwamba huyo jaji simfahamu na kazi zake sizifahamu. Mheshimiwa Lissu anasema mimi siwezi kukufunga ila napenda kukamata waongo, kwa hiyo hufahamu pia hata maamuzi ya tume yake? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo yote sifahamu. Mheshimiwa Lissu anasema mwaka 2003 Rais Mkapa akaunda tume ya Jaji Maki Bomani kuongoza tume nyingine ya mabadiliko ya katiba. Kaaya anajibu na kusema kwamba sio sehemu yangu ya kazi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza unafahamu au hufahamu? Kaaya anajibu na kusema kwamba sio sehemu yangu ya kazi, kwa hiyo sijui. Lissu, yalipokataliwa hujui pia? Kaaya anajibu na kusema kwamba sijui kila kitu yani. Mheshimiwa Lissu anasema Disemba 31 mwaka 2011 Jakaya Kikwete alitangaza ataunda tume ya katiba ili ikusanye maoni ya Watanzania na kuandaa rasimu ya katiba na itakapofika mwaka 2014 tuwe na katiba mpya. Kaaya akajibu na kusema kwamba sijui. Lissu, unamfahamu Jaji Warioba aliteuliwa kuongoza tume hiyo? Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo nafahamu. Mheshimiwa Lissu, tume ya Warioba ilipendekeza kuwe na katiba mpya na kuandaa rasimu. Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo nafahamu, lilikuwepo. Mheshimiwa Lissu anasema bunge maalum la katiba lilikataa zaidi ya miezi 6. Kaaya anajibu na kusema kwamba nafahamu. Anasema kwamba Lissu anamwambia hapa kwamba bunge la katiba lilikaa zaidi ya miezi 6 kujadili, kumradhi, sio kwamba lilikataa, lilikaa zaidi ya miezi 6. Shahidi anajibu na kusema kwamba nafahamu na wewe ulikuwepo pia. Mheshimiwa Lissu akamwambia usiwe na kiherehere sasa, nimeuliza unafahamu tu. Mheshimiwa Lissu anasema pamoja na kazi yote hiyo ya miaka 4, CCM na serikali walikataa mapendekezo ya Warioba na hakuna katiba mpya mpaka leo. Kaaya anasema, waheshimiwa majaji, mchakato wa katiba ulianzishwa na serikali na bado upo kwenye utaratibu. Mheshimiwa Lissu anamwambia, kwa hiyo kuna utaratibu unaoendelea toka mwaka 2013. Kaaya anajibu na kusema kwamba mchakato unaendelea, ulifika bungeni lakini taratibu zingine sifahamu kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema, waeleze majaji kama unafahamu, baada ya Kikwete kuondoka akaja Magufuli na baadaye Samia. Mwaka 2022 Rais Samia walianzisha maridhiano mwaka huo. Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo nilisikia. Mheshimiwa Lissu anasema, je, unafahamu kama hayo mazungumzo yaliongozwa na watu wazito kama Kinana wa CCM na Freeman Mbowe wa Chadema? Kaaya anajibu na kusema kwamba sikushiriki. Lissu anamuuliza unafahamu? Kaaya anajibu na kusema kwamba sikushiriki, kwa hiyo sifahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Kaaya kwamba unajua Chadema ilipeleka mapendekezo ya namna ya kufufua mchakato wa katiba mpya ili hadi mwaka 2024 tuwe na katiba mpya? Kaaya anajibu na kusema kwamba sikuwepo, kwa hiyo sifahamu. Ukiangalia majibu ya shahidi wetu Kaaya ni sifahamu, sikuwepo, si kweli. Yani hayo ndo majibu yake. Sasa tunaendelea ni Mheshimiwa Tundu Lissu akizidi kuendelea na cross examination. Mheshimiwa Lissu anasema, je, unafahamu kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 CCM ilikataa mapendekezo yote ya Chadema na mazungumzo yale yakaishia hapo? Kaaya anasema, nimeona kwenye vyombo vya habari kuna mambo yalifanyiwa kazi na serikali. Mheshimiwa Lissu, nimeuliza mapendekezo ya Chadema kuhusu katiba mpya. Kaaya anajibu na kusema kwamba sikushiriki, kwa hiyo sifahamu. Mheshimiwa Lissu, Disemba mwaka 2021 Rais Samia aliunda kikosi kazi kuangalia matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi na kumteua Profesa Rwekaza Mukandala kuangalia matatizo hayo. Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo nilisikia. Mheshimiwa Lissu, na mapendekezo hayo ya kikosi kazi yalikataliwa na CCM na Samia huyu huyu. Kaaya anajibu na kusema kwamba hilo nalo sifahamu. Mheshimiwa Lissu, sasa jitihada hizi toka mwaka 1991 hadi leo, nikikwambia Chadema na mimi tumejaribu mahakamani imeshindikana, na njia ya mazungumzo imeshindikana, utasemaje? Shahidi anajibu na kusema kwamba si kweli. Lissu anamwambia kwamba nikikwambia kwamba Chadema na mimi pia tumepambana mpaka leo imeshindikana, utasemaje? Anasema kwamba si kweli. Mheshimiwa Lissu anasema, waeleze majaji tuna katiba mpya au hatuna? Fanya haraka jibu. Kaaya anajibu na kusema kwamba tunatumia katiba ile ile ya zamani. Mheshimiwa Lissu anasema, je, uliwahi kuandika maelezo yako polisi? Kaaya anasema niliwahi kuandika. Mheshimiwa Lissu anasema, je, kama ukionyeshwa utayatambua? Kaaya anasema ni kweli nitayatambua. Mheshimiwa Lissu anamsomea maelezo yake shahidi yote hapa. Anasema nataka kutumia zile stages zote, anamsomea hapa. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, sasa naomba nianze kumuonyesha maeneo ninayotaka kumcontradict. Eneo la kwanza, alisomea chuo cha upolisi Zanzibar. Mbili, alipewa cheti cha competence. Tatu, ushahidi wake juu ya masomo aliyoyasoma kama vile kusomea masuala ya military and safety skills, sheria ya ushahidi. Tano, cheti alichopata baada ya training. Sita, alipelekwa kwenda kusomea nafasi ya Assistant Inspector Moshi na kusomea community policing. Anamsomea maelezo zaidi ya 10 ambayo anataka kumcontradict huyu shahidi. Hapa ataonesha ushahidi wake mahakamani, alisema nini na kwenye maelezo yake ya shahidi ameandika nini. Mheshimiwa Lissu anaendelea kusoma maneno anayotaka kumcontradict na muda huu ameshafikisha mambo 40 ambayo yanatofautiana kati ya maneno aliyosema mahakamani na yale aliyoandika kule kwenye maelezo yake. Huyu shahidi sijui tutamaliza na naye lini, maana zoezi tu la kumuonyesha maneno yenye shida linachukua karibu nusu saa. Je, maswali yenyewe itakuwaje? Lazima kiwake hapa. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kwa siku ya leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Lissu akiendelea na maswali ya dodoso kwa shahidi namba 2 Polisi Inspector John Kaaya. Kwa hiyo tumeishia hapa ambapo Lissu anataka kumcontradicti shahidi. Kwa hiyo amemsomea hapa maelezo yake ambayo ameandika, kama nilivyokuambia kwamba lengo ni kutaka kuangalia yale ambayo aliyasema mahakamani na yale ambayo aliyaandika, je, yanafanana? Kwa hiyo hapa sijui nini kitatokea kwenye maswali baada ya Lissu kumsomea. Mimi nakwambia tu kwamba lazima kiwake. Hii ni part 1, tukutane part 2 kwa siku ya leo. Kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu.